Wamejipata kukumbana na matukio ambayo wengi wenu watazamaji hamjayapata kuyatazama.
Zile picha ambazo huenda hewani sizo picha tunazoona sisi.
Licha ya panda shuka za hapa na pale, bado wamesalia ange kukupasha wewe mtazamaji, sawa na kukuburudisha na vitu vizito.
Do you know that Mombasa ndio hub ya mapenzi?
Unajua?
Yani mapenzi yalianza Mombasani.
Yes.
Alafu mnaona upate mtoto wa Kidigo.
Ndimi zilizokwenda shule kistadi,
Na wanawake zaidi ya 40. Does love still exist in your vocabulary?
I'm proud like that. Pastor wangu aliniambia ni harufu fulani nzuri ambayo inavutia mademu.
Shindo na ulegee.
wakati mwingine kujiweka pasipostahiki.
Jambo ambalo polisi na serikali hawakuruhusu, na ndiyo sababu ya rabsha hizi. John Juma, KTN, Mombasa.
Yote haya kwa ujasiri na kujituma.
This is a spot where gunshots were heard, and the police right now are spreading out inside the shanties to check exactly what is going on.
Wengine wamejipata kuaga dunia kwa njia ya kutatanisha. Maandamano kufanywa kulalamikia hilo, lakini linalosalia vinywani mwa wengi, mbona pwani ya Kenya ndiyo matukio kama haya yanashamiri? Kunani pwani? Iweje taarifa fulani ni kiazi moto? Haya yote ni katika makala Vizuizi vya Mwanahabari Pwani, nami Francis Mtalaki.
Journalists in the Coast region are calling this day a defining moment for them. And clearly an agitated lot, and of course they are displaying their displeasure on a string of unexplained harassment, intimidation, and a string of deaths that have occurred here in the Coast region.
Ripoti ya wanahabari duniani mwaka 2016 iliyofanywa na shirika la Reporters Without Borders inatilia shaka uoga na wasiwasi katika mazingira ya kufanyia kazi, mazingira ambayo kote duniani swali ibuka, mbona iwe hivi katika karne ya sasa? Uhuru wa wanahabari mbona umekuwa finyu katika mataifa mengi duniani? Uhuru wa wanahabari bado ni kizingiti kikuu kwa mwanahabari yeyote, si tu hapa pwani, bali katika taifa hili na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kenya katika utafiti huo ilichukua nafasi ya 95 ulimwenguni, japo barani Afrika tunaweza kujipiga kifua kuwa uhuru wa wanahabari umekuwa. Zipo changamoto kadha wa kadha kulingana na mazingira ya kazi unayokumbana nayo. Ferdinand Omondi naye mpiga picha Moses Baya wana uzoefu wa wanahabari kutoka pwani ya Kenya. Nilipokaa nao mkao, wananieleza kuwa mauaji ya Tana River mwaka 2012 ambapo watu 39 waliuawa yatasalia kumbukumbu.
Stori ambayo sitaisahau ni zile clashes za Tana River.
In Tana River, probably that was also one of the days I felt like, why am I a journalist? When the Tana River clashes first broke out, when 39 people were killed, it was a Sunday evening. I was enjoying a drink or two, waiting for Monday, because Sunday and Monday was an off day. And then the tweets started coming in. There is violence in Tana River. Next thing you know, somebody tweets is a terror attack. After 15 minutes, my editor calls me. I'm already now at KTN. Ferdinand, are you in Mpeketoni yet? And I said, no. Well, what are you waiting for? So this is the middle of the night, and you have to travel immediately to go and see what is happening. And you travel to Mpeketoni, and you cover all that is happening. And since it's day one, I don't know what might happen. You have to spend that night around there. Some of us elected to go to Lamu for fear of their lives, but I spent the night in Mpeketoni and I did not sleep. And that very night, another village was attacked and 11 people died. Thing is, you do not know where they will attack at that time. And these are some of the risks local journalists go through.
Utofauti huo ndio uliwapa wasiwasi wa kuanza safari ya kuelekea Tana River. Siku zote kwa mwanahabari kusikia mauaji yametendeka mahali, maswali ni mengi na kinachohitajika. Kwa mfano, majeruhi wamepelekwa wapi? Utakwenda kwenye eneo la tukio au hospitalini? Wao wakaamua kulivalia njuga na kuelekea katika hospitali kuu ya Malindi kabla ya kuelekea Tana River.
Tuliposikia sisi tukakimbia mbio. Nilitoka mimi na kameramani mwenzangu wa shirika lingine, nikiacha reporters wangoje tutakula nini, tutalala wapi.
Kufika mto Kipini, kizingiti cha kwanza kikajitokeza.
Kufika kwa mto tuvuke huo upande mwingine, wale nadhani ni wa Orma ambao kijiji chao kilikuwa kimevamiwa huo usiku, wakatuuliza nyinyi mmetoka wapi? Tukiwa wawili. Mimi nikaambia mimi nimetoka KTN na huyu mwenzako naye akajisemea ametoka wapi. Sasa cha kushangaza wale watu walikuwa wakali, wakasema wewe ingia kwa boti, wewe ingia kwa gari, geuza gari na uende. Sasa mimi sijui mimi ndo wamenikubali ama ndo wanaenda kunimaliza, na yule mwenzangu yuko safe ama inakuwa vipi?
Alivuka upande wa pili kujionea mauaji yaliyokuwa yamefanyika kati ya wavamizi na wafugaji, lakini shingo upande.
Sasa hiyo mimi sasa ni kama sijui nitasema ni kama nani, but niko na ulinzi ambao sielewi ni ulinzi kwamba niko salama ama baadaye nitakuwa kitoweo. Mimi nilikubali kila walichoniambia, nikaambatana nao nikaenda mpaka kwa msitu. Kufika kwa huo msitu sasa, sijamwona niambia piga picha buda, piga picha, hata usiwe na wasiwasi. Wanamkatakata, mimi napiga picha mpaka jamaa akamkata mkono kando, mtu ameshika huu mkono ule umekatwa, alafu mwingine ameshika mguu, wakamburuta wakampeleka mpaka pale kuna ile mili ile nyingine. Sasa yani hiyo hali ya kuwitness ama kuona yule mtu akiuawa, si kuona kama yani pale nikifanya nikishoot sikuwa naona ni shida mpaka nilipotoka pale hiyo usiku sasa. Alafu ile mili ya wale wavamizi walisema hakuna mwili hata mmoja utachukuliwa hapa, tutachoma hapa, tutapiga picha tukichoma. Unaona vile ninavyoambiwa mimi nafanya so long as nitoke pale mahali niko safe. So nikafanya hayo yote mpaka nikamaliza na nikatoka escort mpaka kwa mto, kaingizwa kwa ngalawa, kavukishwa, gari ilikuwa inaningoja, wenzangu walikuwa washafika.
Ni dakika 10 ambazo anasema zimesalia kuwa hai hadi wa leo na kubaki kumshukuru Maulana.
Ile route tulitumia ndio same same route walitumia. Sasa hapo ndio ile unasikia yani mwili umekufa ganzi, unasema sasa yani hii story ingenifanya nitoweke duniani, naona. But ndio unasikia watu wengine wanasema journalism is a calling. Hapa hatuja kuja kufurahisha mtu, hapa ni kazi.
Shambulizi la Mpeketoni walikuwa mmoja wa wale waliofika huko Lamu, na haikuwa rahisi, kwani panda shuka katika matukio kama haya ni dhahiri.
And in the case of the clashes or even Mpeketoni, the police themselves were complicit in that there were complaints that they did not show up. And when this comes out, the next day, a policeman will tell you, now today we are helping you, in the evening, utaenda kutuchapa viboko.
Wenyewe wanasema yapo masuala tata ambayo ni kiazi moto katika pwani ya Kenya. Kwa mfano, masuala ya ugaidi, ardhi, mihadarati yanachukuliwa kwa uzito mkubwa, wengi wakilazimika kuyatimiza tu au wakiamua kuyazamia, basi huwa ni kama kupuliza vumbi tu.
Na mambo ya radicalization na mambo ya usalama pia. Hao ni masuala ambayo kila siku whether uandike vipi ama vipi, lazima itazua mjadala kulingana na vile ambavyo umeandika. Na unaweza pata umeandika kitu na umebalance kila kitu iko sawa, but still kuna wale wataona umeandika makosa.
There was a story of a politician, actually a sitting governor, who apparently had grabbed land belonging to police in the coast region. A journalist from another media house got wind of the story. When he started doing it, the governor called him and told him, my friend, leave that story alone. This governor does not have a very good reputation. So the guy dropped it. But he didn't drop it. He just called me and told me, I have a story here. Do you want to do it? And I asked him, why are you telling me to do this? You never really give me these stories. Then he told me. And once I learned that, I had to weigh it myself. And since I didn't have all the facts and he wasn't willing to give me everything, I didn't know where to start from. And I've also seen situations where when it comes to drug stories, you tell a journalist, do you think you should do this? And a lot of people will tell you, my friend, leave that story alone.
Hizi stori za mihadarati, kupiga tu picha vile inauzwa na vile wanatumia. Kitu cha kushangaza, tulipotoka pale kuja ofisi, Mwasi amepigiwa simu, mnajifanya mnajua eh? Na simu ikakatwa.
Immediately after the shots were fired, the policemen are given chase in the shanties, and two of them have already been injured, and they are saying that they have been shot with arrows.
Kwa kutonesha kidonda zaidi ni kuwa wanahabari kutoka pwani wamejipata kupoteza maisha yao.
Wanatishiwa maisha, wengine wanauawa, wengine hata wanakuonesha simu, nimetumiwa ujumbe huu lakini sijui nitafanya vipi. Akifikiria kwenda police station kuripoti pia inakuwa ni shida, maanake anafikiria sasa maybe wale wale ambao atawapelekea report ndio the same same people labda watamsulubisha.
Machi 30 mwaka 2013, pazia yake Bernard Wesonga ilishushwa kwa njia ya kutatanisha baada ya kupatikana akiwa ameaga dunia nyumbani mwake akiwa na damu kwenye pua na mdomo. Hadi wa leo haijulikani ni nani na ni kwa nini Bernard Wesonga aliaga dunia.
Nilipopata ujumbe sikuamini kwamba ati ametuacha, ameaga dunia. Maanake nilipata ujumbe unasema he has left us. So left us nikaelewa amechukuliwa ameenda kwa vyombo vya habari vingine ambavyo vilikuwa vimemtaka zaidi. Maanake he was a very bright boy na alikuwa na ile bidii ya uandishi wa kufanya kazi kama mwandishi wa habari. Nilimchukua hapa akiwa kama intern, alikuwa amekuja kama intern, and then after some time nikamwona ni kijana ambaye anaweza fanya kazi. Though alimaliza internship akatoka, but then akajaribu kurudi tena after some time ndo tukamchukua. And alikuwa ni kijana ambaye anajielewa katika kazi yake. So kifo chake kilipotokea na mpaka wa leo kilileta utata mwingi zaidi, maanake hakukuwa na mwelekeo kamili kuhusu kile ambacho kilifanya aage dunia. Maanake madaktari walisema alikuwa na moyo, alikuwa na a very big heart. But then wanasema pia hakuna vile hiyo heart ingekuwa iko size hiyo na amefika hiyo miaka. Lazima angekuwa imejulikana akiwa kwa mdogo na afanyiwe kama ni surgery, mambo iwe iko sawa. But kulikuwa na baadhi ya stories ambazo alikuwa amefanya karibu tatu za utata na zilitoka kwa gazeti na pia online.
Taarifa za kuaminika na kulingana na wale waliotoa ushahidi mahakamani, marehemu walipokea vitisho si mara moja bali mara kadhaa kuhusu taarifa ya mbolea iliyokuwa imeingia nchini kinyume cha sheria na inaaminika kumhusisha mwanasiasa na kiongozi wa hadhi ya juu serikalini.
Alikuwa pia ameshare na some of us kwamba ametishiwa maisha na nini vitu kama hizo. So wakati alikufa ni mtu ambaye hakuwa mgonjwa, hakuwa na shida yote. Ilitu shock sana sisi kama waandishi wa habari. That is why hata tukawa na independent pathologist wakawa wameenda kwa mochari hiyo siku ya kufanya hiyo postmortem, tukawa tuko hapo, ilikuwa ni mimi, mwenzangu anaitwa Elkana yuko pale, alafu na babake mzazi. Tukawa tumekaa hapo na wanaharakati wawili wengine walikuwa pamoja na sisi, tukakaa tukaangalia vile ambavyo hiyo exercise ilikuwa inafanywa, and that was the result.
But after kusemwa hivyo ikasemekana investigations itafanywa, kutafuatiliwa, kutafuatiliwa. But so many years down the line bado twasubiri na hakuna kitu ya maana ambayo imesemekana kwamba ilifanyika.
Akiwa na umri wa miaka 27 kabla ya kifo chake, Brian Otieno
Alafu Guardiola akaja. Unajua Guardiola alikuwa Barca na mimi mtu wa Real. Kwa hivyo
anaelewa fika jinsi marehemu alivyokuwa mwanahabari mkakamavu, mjasiri na aliyeipenda kazi yake kiasi cha kumpa motisha hadi sasa, ambapo baada ya kazi hugeukia spoti na kujimwaya mwaya uwanjani.
mara hamna hamna ile ikabidi siku moja kwa Saturday kwa mke wa Sunday, sasa mimi nakuja Sunday asubuhi. Yeye ndo alikuwa na kiofisi. Nampigia simu ashike, nampigia simu ashike, nampigia simu ashike. Baadaye nikaja kuambiwa huyo jamaa hayuko tena. Alikufa ati akilala. Kauliza vipi? Mara kweli, mara sijui alitiliwa sumu kwenye nini, kwenye kinywaji chake, mara sijui alifanyika nini, hatuelewi. Na mpaka sasa hatujajua nini kilifanyika. Lakini hapo nikasema da, huyu si jamaa sikuwa afuatilie story ya fertilizer. Nikasema da, kumbe haya mambo anasikia mkweli. Mimi kwa siamini kwamba okay, haikuwa hii kunitokea kunijia akilini kwamba inaweza kunifanyika karibu na mimi. Nikasema sasa vile imefanyika hapa karibu na mimi, si inaweza kunifanyikia mimi pia. Nikasema da, shakuwa tabu hiyo. Hapo ndo kwa hata kuna time karibu nilikuwa nasema karibu yani niwache ni resign yani. Nilikuwa naandika barua hivi. Nikasema kwa nini niandike barua na hii kazi nimechagua mwenyewe? Nikasema acha tupambane nao hivyo hivyo.
Ndio kitulizo chake, anasema, kwani bila kabumbu basi kujiliwaza na mawazo ya kazi itakuwa balaa.
Unajua hii kazi bwana ina pressure zake zote. Huwezi kuendelea hivi hivi. Inataka mahali utoe zile stress. Sasa kuna watu wengine wanaenda kunywa kunywa baada nini wanaenda kwa mabaa wanakunywa. Kuna wengine wanaenda sehemu zingine kufanya mambo yao mengine. Lakini mimi sasa uraibu wangu ni boli. Sasa ndio baada ya kila jioni nikishatoka ofisini naingia pale tu, naja hapa tu na cheza cheza boli kiasi. Alafu by the time shaisha, huwa napata ile stress imeenda chini. Sasa hata nikifika nyumbani hakuna kukorofishana nyumbani. Kwa hivyo nyumbani pia kuna amani kwa sababu ya hii boli.
Mwaka jana pia Joseph Masha aliuawa sawia na licha ya serikali kuhakikisha kuwa mauaji yake yamefumbuliwa, hadi sasa jawabu halijatokea.
Serikali itayaangalia yale ambayo yanaweza kutekeleka kwa haraka yatekelezwe, lakini tayari mengine mnavyofahamu ni kwamba yako under investigation.
The challenges, both professional and sometimes individualized. The biggest challenge that we are seeing at the courts largely is division among the journalists themselves.
Anajua mahali ambapo watu wanasikia mapato yao kuna mtu anataka kuyafunga, watafanya kila aina ya bidii kuhakikisha kwamba hawafaulu kwa vyovyote vile.
Keep change.
Tobias Chanji, mwanahabari wa KTN News na gazeti la The Standard, mwingine kutoka kaunti ya Kwale, aliponea kifo katika tundu la sindano bila ya kufahamu baada ya kupokea habari kuwa waliokuwa wamedaiwa kurudi kutoka Somalia walikuwa wanasakwa na serikali.
Sasa wale jamaa wakanipigia simu wakasema nikutane nao mahali panaitwa Millennium. Huu mtaa unaitwa Millennium, lakini nilikutana nao barabarani. Ni watu ambao walikuwa hatujuani. So nilipofika hapo kidogo, baada ya kama dakika 5 wakafika, walikuwa watu wawili wamevaa kanzu na baiskeli. Kisha hawakunieleza kwanza ni kitu gani kinaendelea, hao wakaniambia tu tufuate tukuonyeshe sehemu yenyewe.
Anatupeleka mahala hapa ambapo anasema ndipo eneo la tukio na kutusimulia mengi.
Wakaniambia tu tufuate tukuonyeshe sehemu yenyewe. So mimi nilivyokuja nao, kwa mfano vile tumesimama hapo, unaona kuna njia ya panda. So tulivyokuwa pale hivyo, wakaniambia ni pale kwa hii boma, kuna boma hapa, nao wakapita wakaenda. Sasa sikuwa na wakati labda wa kuuliza sana ni sehemu gani, nini kinaendelea, sababu hapa kulikuwa kumesimama na afisa wa GSU ambaye alikuwa pia amejihami. So ulivyotoka hapo tukakuja na huyu mwenzangu, tukija hivi, lakini ule mwenzangu kidogo akakuwa ni kama ana wasiwasi kidogo, hajui kitu gani inaendelea, sababu tulikuwa pale pale. Kule upande mwingine kuna lori ilikuwa imejaa maafisa wa GSU. Kidogo nilipofika hapa, kisha ule askari akaniita GSU, akaniuliza ni nini unataka na wewe ni nani. Nilikuwa na bagi yangu kwa mgongo, nilikuwa nimebeba laptop Nilikuwa na kamera, nilikuwa na simu, kisha nikamwambia mimi ni mwanahabari, nilikuwa napita tu. Lakini wakati tukiongea naye, kumbe kuna maafisa wengine wa polisi ambao niliambiwa baadaye kuwa walikuwa ni wa kikosi cha Flying Squad na Anti-Terror, walikuwa kwenye boma fulani hapa, wakiendelea na shughuli, lakini walikuwa wamevaa kama wamevaa ninja, kwa haonekani. So wakati yule huyo polisi ambaye alikuwa kwenye lango akaniambia haturuhusu mtu yote kupita kwa hii njia, rejea. Wakati nilianza kurudi, kisha wale waliokuwa ndani wakawa wanauliza yule ni nani ambaye amekuwa amesoma naye. Nilivyorudi tu kidogo wakanishika mikono, nikafungwa na waya huko nyuma hivi. Walipofunga na waya, baadaye wakaanza kuniuliza maswali, ni nini, nani alikwambia uje hapa, na kadhalika. Lakini kidogo wakawa wananiuliza kama nimepiga picha pale ama sijapiga, nikamwambia sijapiga. Wakachukua laptop yangu, wakachukua kamera, wakachukua simu, wakapitia jumbe zote. Lakini kwa bahati mzuri yule naye nilikuwa nimekuja naye yule mwenzangu akakimbia. Wakati alikimbia, sababu mimi nikishikwa hivyo akienda ni kama iliwatia pia, hawakuelewa ni kitu gani kinaendelea. So kidogo kuna gunia wakaleta, wakanivisha gunia, wakanitia, na operation yote ambayo ilikuwa inaendelea hivyo ikasimamishwa. Polisi wote wakaja, walikuwa wamekuja na magari, kwa magari takriban kama 10 hivi. Polisi wenyewe walikuwa nadhani hata zaidi ya 20. So kidogo wakaniingiza kwenye gari. Waliponiingiza, kuna wale niliketi na watatu niliokuwa katikati. Kuna mmoja alikuwa upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia, na mwingine alikuwa mbele ambaye alikuwa ameniwekea bunduki kwenye mdomo, na kuna wale walikuwa wameniwekea bunduki kwenye bavu. Kisha kuna wale, sababu sikuwa nawaona, nimefungwa na nimewekwa kwenye gunia, kuna wale walikuwa wakinong'onezana jinsi watataka kunifanya. Kuna wale walisema tupeleke afungwe, kuna wale walisema tumalizane na yeye. So katika muda huo wote hivyo, kuna wale walikuwa wakichukua, kuna walikuwa na vifaa wakinishika sehemu za siri, ingaje hawakuniumiza, lakini sikujua tunaenda wapi. So tulivyoendelea tukapelekwa mahali fulani kwenye kichaka, kichaka fulani pale chini karibu na bahari. Kisha kwa nimefungwa nyuma, kisha wakanisukuma kwa gari, wakaniwekea begi langu, laptop kwa mgongo na simu yangu wakaniweka mfukoni, kisha wakanisukuma nikaanguka nje. Kwa dakika 5 pale sikuwa na ufahamu vile, sababu ni gari ambayo ilikuwa inaenda mbio sana. Kisha nikatupa, lakini kuna jamaa fulani wa bodaboda alinipata akanichukua, ndio akanipeleka sasa pale barabarani kwenye lami, ndio nikakutana na ule mwenzangu ambaye
Ni tukio lililomfisha moyo kiasi cha kutaka kuondoka Kwale, na baada ya gangaganga na kufikiria kwa mara ya pili, aliamua mume nguvuze ni kujituma na kuwa kamwe hataondoka Kwale au hata kukata tamaa ya uwanja wa wanahabari.
Sasa navyoishi si vile nilikuwa navyoishi wakati ule. Kuna mbinu ambazo na maisha yangu yamebadilika, sababu kwa mfano kama ni kwa siku, mara nyingine naweza badilisha nguo hata labda mara 5 nikitembea. Kuna wakati naweza badilisha magari kadhaa nikitembea. Kuna sehemu ambazo siendi na pia sitaki kuzoeleka sehemu fulani na kadhalika. Kwa mfano, sababu mwaka huu pia ni mwaka wa kura, mwaka wa kampeni, mwaka wa uchaguzi, pia hujui sababu haiwezi kuwa ni labda vikosi vya polisi tu ambao vinakutafuta.
Nakumbuka kuna wakati mmoja lori ilishikwa haswa likiwa na mihadarati na likawekwa kwenye kituo kimoja cha polisi hapo Nyali. Baada ya siku kadhaa akatuambia kwamba limepotea. Lori la miguu 10 linaweza kupotea namna gani? Hii inakuonyesha nguvu ambazo yule mwenye kuuza mihadarati anazo. Anaweza kufanya kushawishi kila aina ya mtu. Kwa hivyo wewe kama mwandishi wa habari ambaye silaha yako ni kitabu na kalamu na microphone ndogo ya kunasa sauti ama kamera, utakuja umwambie nini mtu kama huyu ambaye atapiga tu simu kwa mwakilishi fulani wa serikali na mambo yake yawe yameisha?
Kufanya kazi katika mazingira haya ndiyo yanapandisha mori na uangalifu wa hali ya juu ambao ni tofauti kabisa ukilinganisha na maeneo mengine, wanahabari kujipata kufanya vitendo visivyotarajiwa.
Na wakati nilikuwa very hostile, very violent. Hata nishawahi kupigana hapa kwa ofisi. Kitu tu kidogo, mtu anakuja anachukua kikombe chako cha maji, anatumia, alafu hata kiosha, anakiacha hapo. Sasa unapata umeenda umepiga mtu kofi, yeye anaona ni kitu kidogo, lakini si wewe. Ama hata nyumbani Labda umeweka rumba yako unasikiza pale, pengine umefunga macho, mtu anakuja anazima redio anaweka sijui nini. Unapata umemchapa kofi, hata anaweza kuwa ni mtoto, hana makosa, hajui. Labda wewe anaona umelala but ni mawazo uko nayo unajaribu kujiliwaza, unaelewa? Sasa mimi sikujua kama nilikuwa na shida.
Unapowapata nyumbani mwako kupitia masafa mbalimbali
Huyo politician ametajwa ni yupi? Atajwe tumjue. No.
katika pembe si tu katika pwani hii ya Kenya, bali katika taifa nzima la Kenya. Muziki wa wengi ndio imekuwa kitulizo na mawazo na tabasamu usizoziona, lakini kwenye fikra zao yapo mengi ambayo hujayasikia.
Drives me to wake up at 3:30 in the morning is my listeners. Is the fact that I know every other morning when I come live on air, there is somebody somewhere that I will touch. There is something that I will say that will change someone's life.
Wakati ambapo kitu kimefanyika kwenye redio, utasikia mtu anasema redio ilisema. Unaona, redio ilisema, so iko na uaminifu sana, watu wanaiamini sana.
Visa vya wenzao kupokea vitisho wakati wa matukio mbalimbali, wengine kuuawa, bado vipo, na licha ya kinachotizamwa na wengi kuwa pwani na hasa kaunti ya Mombasa, mazingira ya kufanyia kazi na hususan mada kama ugaidi, biashara haramu na hata mihadarati ni moto wa kuotea mbali.
Serikali, vyombo vya habari, baraza la waandishi, vyuo vya kufundisha wanahabari, vivyo vitaweza kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuhamasisha kuhusu umuhimu wa waandishi wa habari katika nchi, kwa sababu mchango wa waandishi wa habari katika taifa lolote lile ni kitu ambacho huwezi kupuuza. Na ukitaka kujua nchi ambayo imeendelea, angalia msingi wake wa uhuru wake wa wanahabari.
Alafu ukiangalia kiusalama, kwa mfano, ukiwa wewe ni mimi nitafanya habari ambayo naona hii itahatarisha maisha yangu na ni ya karibu. Wajua habari kama hii inahatarisha maisha yangu zaidi kuliko inavyohatarisha mtu wa Nairobi. Sababu niko pale, nimefanya habari hapo. Kidogo jioni, jamaa labda ambaye nimefanya habari yake mbaya kumhusu, ataniona katika mkahawa fulani, ataniona nikitembea barabarani. Tofauti na ilivyo kwa kuwa mtu wa Nairobi akija akifanya habari hii, akienda Nairobi, hajulikani anapoishi, hajulikani anapotoka wapi, labda nambari za simu zake hawana.
Kitu ya kwanza kama mwandishi wa habari una assess situation vile ilivyo pale mahali umeenda. Uko safe kusaidia? Kama uko safe, una feel uko safe kusaidia, unatumia ile tunaita the sixth sense.
Kenya inaelekea katika kipindi cha uchaguzi na maeneo ya pwani yanasemekana kuwa kiazi moto kuhusiana na uchaguzi na maamuzi ya uchaguzi mkuu. Hivyo basi, jinsi wanahabari kutoka hapa watakavyoendesha kazi yao, basi itachangia sana kwa hali ya utulivu.
Media Council wanajaribu kupea watu vitambulisho kwamba ni wanahabari, lakini zaidi ya hivyo kuna wanahabari wengi sana tu wamejaa huku barabarani ambao ni wale citizen journalist ambao hahitaji kwenda kwenye training ya mtu, hahitaji accreditation ya mtu kuupload kile ambacho kimetokea kwenye mahali alipo, na hii ni changamoto kubwa sana. Mara nyingi unakuta kwamba asasi kama vile Media Council inakuwa iko na restriction, kwa sababu wanaweza tu kuhusiana na wale ambao ni watu wameajiriwa katika vyombo vya habari. Lakini je, wale wako nje watafanya nini nao? Zile taarifa ambazo wanazitoa watafanya nini nao? Wale waandishi ambao wanaandika kwenye mitandaoni na mablogu watafanya nini nao? Na ilhali unakuta wanaandika taarifa ambazo tunazisoma. Unasoma, unaona kwamba huyu mtu ameandika na ameandika kitu cha ukweli. Although wakati huu changamoto ile ambayo mimi naiona ni kubwa sana katika wanahabari ni waandishi wa habari wa zile habari potofu, zile ambazo zinaitwa fake news. Na wako wengi tu sana. Wanaandika sema imetokea hivi, na ilhali Mtu amekaa chini na akabuni hiyo taarifa yake, hao watu Media House ama Media Council wanaweza kuhusiana nao kwa njia gani? Na ni wengi. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambao hata sifikiri Media Council kwa mikono yao wanaweza wakaikamilisha.
Kipengee 33, 34 na 35 katika katiba ya mwaka 2010, uhuru wa wanahabari na wanahabari umenakiliwa, lakini bunge la 11 kwa muda mwingi limekuwa likijaribu kuongeza sheria zaidi, lakini kwa njia moja au nyingine imepokea ushindani na kelele kutoka kwa upinzani, washikadau na hata wanahabari kwa kile wanachosema kuwa ni kinyume cha sheria.
Si siri kwamba pandashuka hizi ambazo zimeweza kupelekea wanahabari kuweza kupoteza maisha yao, wengine kuendelea kupokea vitisho, kwamba imeendelea kuwa ni changamoto kuu si tu kwa wanahabari humu nchini, bali hata wale ambao wamejipata kuweza kufanya kazi katika mazingira haya katika dunia nzima. Na sasa tukirudi nchini Kenya, ni kipi ambacho washikadau wanapaswa kufanya ili kuona kwamba mazingira ya mwanahabari au taaluma ya wanahabari imeweza kupokea hadhi ya kimataifa? Francis Mtalaki, KTN News, makala ya vizuizi vya mwanahabari katika pwani ya Kenya.